Aya, najulikana kama MCA koti moja. Niko bunge la wananchi Nakuru County. Nasema ya kwamba nataka niwaambie ukweli, serikali ya Ruto serikali ya ufisadi. Kitu ya kwanza nitaanza hivyo na serikali ya Kenya Kwanza. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nimesikia rumors wakisema hii serikali ya Kenya Kwanza ati Gachagua. Mimi nataka niambie Ruto, Wamunyoro anakuja Alhamisi kutoka USA. Umesikia? Na amepewa pesa ya Trump ya kufanya kampeni. Amepewa dola, si shilingi. Amepewa dola, wewe na mashilingi zako umeiba hii haita kutosha. Sasa mimi nataka nikwambie saa hii wewe. Ukiguza Wamunyoro tu ndugu yangu. Ruto, wewe na Raila mtaama. Mimi naambia nyinyi, raundi nataka niwaambie, muibe kura, msipoiba mnaenda nyumbani. Hiyo ndio tumeamua kama MCA koti moja. Hiyo maana mimi sitaki kabisa. Ati Kenya hii ati lazima muongo wachezaji ndio wacheze. Ah, hiyo haimake sense ba. Hiyo haiwezekani ba. Hiyo ni uongo mtupu. Muda tuambie ati sasa ati hao wachezaji kwanza ni ya kabila moja. Unasikiza? Hiyo haiwezekani kabisa, haiwezekani. Mimi nimekataa kama koti moja hiyo maneno kabisa. Ruto, hao wachezaji ukitaka kuwasaidia, ungewalipa pesa kwa mwezi bana, kama Samia Suluhu Hassan. Ukope hii pesa hii ati milioni 1, milioni 2 inawasaidia nini? Muda mausi unawadanganya. Kesho hii watawatoa. Mimi mpira ikiisha alafu watawatoa kwa hiyo manyumba. Hiyo ni siasa wanataka kuleta tu. Kwani ni nini? Sisi tunataka tu ni kura nataka. Ni nini? Hiyo si maendeleo. In fact sasa Ruto hii pesa anatoa ni pesa zetu, si pesa za Ruto. Acha niwaambie ukweli. Hii pesa ni zetu. Ruto ana pesa atatoa kaunti yake awalipe. Ni pesa zetu anaiba bwana. Wacha nikwambie sasa hii. Mimi nakwambia hii michezo ya Kenya yote hata ni ya corruption. Na mimi nataka naomba Kenya ikicheza round nyingine ipigwe. Na mimi ndio nimesema ipigwe. Kwanza mimi nataka kutana Tanzania wapigwe. Sababu Samia Suluhu Hassan amesema Wakenya wahame Tanzania. Na ameambia wachezaji wa Tanzania wakutane na Kenya wapige Kenya, wasipopiga Kenya wanahama. Sasa Tanzania lazima ipige Kenya. Na kwanza mimi si Mkenya bwana. Mimi tunaendelea, mimi si Mkenya bwana. Mimi ni Mturkana bwana. Turkana kwanza ni ile nchi imetengwa na Kenya kabisa. Kama wanasema Turkana ni Kenya ni ile Turkana, wewe tembea huko kama hujai tembea Turkana, wewe Turkana kama ni Kenya. Huko ni pale hakunanga maendeleo yoyote. Hakuna hata mimea inapandwa huko. Turkana ni pale iko temporary. Desert. Alafu lazima tu ati wewe ni Mturkana. Wanataka kuchukua sisi kama sisi, wanasema sisi ni wale wajinga zamani. Sisi Waturkana sasa tumechanuka kabisa. Na tunataka kuangalia maneno ya serikali ya Kenya Kwanza. Wanadhulumu watu na kuibia watu. Na mimi nataka kusema hivi kwa upande ya Wamunyoro. Mimi nataka kuambia rais saa hii William Samoei Ruto, tafadhali tuheshimiane sana mimi na wewe. Kitu ya kwanza, mimi kama kocha moja, wachana na Wamunyoro afanye shughuli yake. Wamunyoro umesema hana ajenda, hatukatai. Ile ajenda unasema yeye ana, kati yako wewe na Wamunyoro nani kwa serikali anafanya kazi? Si ulimtoa mtoto wetu mtukufu mwenye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, wewe unamtoa. Mkasema hizo uchawi ni maombi. Mkampeleka wapi? Akuwa USA anafanya shughuli zake, mnasema Wamunyoro ni mtu mbaya. Mwachana Wamunyoro. Tafadhali, tafadhali, tafadhali ninaomba kama MCA koti moja, wachana na yeye maneno. Nikirudi na Waturkana, sisi kama Waturkana hata tuko na golikipa ameshika Gor Mahia. Bwana hatujapewa hata Turkana mmoja bana pale. Alafu anajua kusema Kenya ati Waturkana wa Kenya, Turkana si wa Kenya. Mbona wanapewa Oria na wanaacha Turkana? Na Turkana wote zamani. Na iko Turkana nyingine ni golikipa, hata tunataka tu golikipa pia Turkana peke yake. Akuwa anakula hiyo pesa ya wizi. Ama striker. Hiyo ita make sense Ruto. Tunaomba round hii Ruto, tuko na wewe bamba tu bamba. Ukienda hivi ukifanya nini tuko na wewe. Na round hii ukiiba kura, usipoiba uenda nyumbani na Raila Amolo Odinga. Mimi nataka nikwambie, wacha rais yetu akuje kutoka ng'ambo, na tunataka anafika Alhamisi tunamlaki. Anakuja na ndege kutoka USA, private party kutoka kwa Trump. Atuletee yenye ametoa huko atuletee hapa Kenya. Tule president wetu anaitwa Gachagua. President wetu. Tukutambui wewe. Umesikia? Atambua Munyoro. Thank you very.